Nafikiri kuna mambo mengi ya msingi ambayo sisi kama taifa tulipaswa kuyachukua positive baada ya kutolewa na Morocco.
Okay.
Mimi kwangu haikuwa story sisi kufungwa na Morocco kwa sababu hiki kizazi cha sasa kimefanya jambo ambalo halikuwahi kufanyika miaka misimu 8 ya mashindano nafikiri iliyopita. Kwa mara ya kwanza tumeweka rekodi ya kuwa timu iliyofika robo fainali kwenye kizazi hiki cha Tanzania, na waliwahi kuwepo wachezaji bora waliowahi kuimbwa zama hizo, wakiwemo kina Mrisho Ngassa, kina Joseph Shindika, kina Nadir Haroub Cannavaro, Kelvin Patrick Yondan, walikuwepo kina Oscar Joshua, kina Juma Abdul Jafari Mnyamani, waliokuwepo zama hizo wachezaji kama kina Mwenye Kazimoto, waliwahi kuwepo wachezaji wengi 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 ambao waliwahi kuwa na viwango bora, lakini hili la CHAN hawakuwahi kulifanikisha kwa maana ya timu yetu kufika robo fainali ya mashindano. Kwangu mimi kipimo nilichokuwa nimewekea Taifa Stars ni kucheza robo fainali ya michuano ya CHAN, na I'm grateful wamelikamilisha hilo. Mimi tungeishia tu makundi, ningemlaumu kila mmoja ambaye amehusika kuanzia kwenye kuchagua kikosi cha wachezaji, ningelaumu TFF, kila kitu mpaka serikali. Lakini kwa tulipofika, hao wote sasa wanahitaji kupewa pongezi. Serikali inataka kupongezwa kwa hamasa iliyotoa, TFF anapaswa kupewa sapoti kwa kile walichokifanya, benchi la ufundi kwa walichokifanya pia wanahitaji kupewa pongezi, wachezaji wetu kwa ujumla. So mimi nimechagua kuwa positive kwenye matokeo yetu dhidi ya Morocco, licha ya kwamba kuna mambo ambayo tungeweza kufanya ile siku, tungeweza kusurprise bara la Afrika kwa kuwatupa nje Morocco, kwa mfano kama tungetumia nafasi tulizotengeneza kwenye ule mchezo.
Mambo gani?
Lakini hayo yote makosa waliofanya wachezaji wetu ni sehemu ya mchezo.